Sana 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 sana, ina wanafunzi wengi sana na wamefanya mtihani na wakapita mwaka 5 ikifuatana. Thank you very much for finding time to come and be with us. And on that note, Your Excellency, allow me to also mention, unikubalishe pia nitaje kuwa sisi kama watu wa region hii tumekuangalia, tumekupima. Ile wakati yoyote tunakuhitaji, tumekupata. Sisi kama watu wa Nyandarua tulipata shida ya mvua mahali panaitwa Wanjohi, siku hii ambayo ilifuata ukakuja. Hapa juzi kwa haraka tulipata shida ya mafuriko, siku iliyofuata ukakuja. Juzi watu wetu walipata shida pale Mai Mahiu kwa Mheshimiwa Jane Kihara, siku iliyofuata ukaenda. Pale Murang'a watu walipata shida ya maji, siku iliyofuata ukaenda. As a region, we would want to mention kuwa sisi tumepata kiongozi ambaye tunaweza mtegemea wakati tuna shida. Sisi wakati mwingi kwa miaka 10 ambayo imepita tulikuwa na kiongozi hapa, hakuwa anapatikana Nyandarua hii hatukumuona. Wewe tumekuona hapa siku nyingi zikifuatana, na ndio maana tunataka kusema sisi kama region ya Mount Kenya, and it is very important that I mention this, sisi kama watu wa Mount Kenya, interest yetu yote, kwa sababu you have proven that you are a leader that we can depend on, interest yetu yote kama watu wa Mount Kenya tumeweka nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ile kitu yote sisi yote tungetaka kwa serikali na mahali yoyote, tumeamua na tumesema Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anabeba interest yetu sisi kama region. Ndio maana tunataka kusema mtu mwenye atakuwa ananyima Mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima, sisi kama region na sisi kama watu anatunyima heshima. Na ndio maana hatuwezi kubali mtu yoyote, kwa sababu mimi ni kijana na mimi ni, unajua nimesikia watu wengine hapo wakisema ati vijana ndio wanaleta maneno. Mimi ni kijana na mimi sijaleta maneno. Mimi ni mtu ya Rigathi Gachagua na niko hapo ndani. Kwa hivyo mkisaja vijana mnajua vile mtapanga panga, kwa sababu mimi unajua mimi niko hapo na nimefuata kabisa. Sisi tumesema hatuwezi kubali kuona na kuangalia mtu yoyote akimnyima Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua heshima, kwa sababu hata wengine hakuna mtu amewanyima heshima. Na ndio maana tunamuuliza kama vile Mheshimiwa Kwenya amesema, hata governor wa Nairobi hana any impetus ya kujibizana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na nilimwambia jana tukiwa pale bunge, Mheshimiwa Sakaja, hata kama hujasoma, hata kama una makaratasi, hata kama una degree, patia watu heshima. Si lazima utusi watu ati kwa sababu haujasoma. Patia watu heshima. Na ukiendelea kutusi watu, tutapigana na wewe kama mtu mwenye amesoma. Tutakupiga vita ya mtu mzima. Sisi hatujali. Makaratasi ulipata, lakini masomo ilikataa kukuingia. Na tutang'ang'ana na wewe hivyo hivyo. Najua iko shida kidogo kwa sababu ulipatiwa kazi kwa kupitia mlango ya nyuma. Sasa kazi imekuwa ngumu. Jana tulikuwa pale tunadili na maneno hospitali, kina mama Mama Lucy Kibaki Hospital, wamama wanafungiwa hapo ndani. Na badala ya kuangalia shida zao, wewe unafuatana tu kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka nikuombe kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kama kiongozi wetu. Hao watu wadogo wadogo kama akina Sakaja, wale wengine wengine wadogo wadogo, usijibizane na hao, tuachie. Ndio maana uko na jeshi na sisi tunajibizana na hao, tunang'ang'ana na hao. Na uko na jeshi, na ni jeshi kubwa, hapana jeshi ndogo, ni jeshi kubwa, na tumejipanga na tuko nyuma yako na tutafuata mambo hayo. Ngenda kurikiriria Mheshimiwa Your Excellency, kwa niaba ya watu wetu hapa Nyandarua, twenda gukuria ithuĩ ta andũ a gũkũ gwitũ Nyandarua, o ũguo twahoywo maũndũ marĩa twahoywo, nĩ twahoywo ũhoro wa barabara ĩno itũ, ĩno itũ ĩna rũkũngũ rũingĩ mũno, ũngĩtĩkĩra mũgathe, na nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka, na ti ũngĩtĩkĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtwendete, barabara ĩno itũ, ona ithuĩ tũigue ũrĩa arĩa angĩ maraigua na harĩa mena karami, karami kanjĩrĩria harĩa goke nywe, gakinya na kũu kwao no kambe karũgame, no haha haitũ kambe karambĩrĩrie na mũgekĩre rami nĩgetha gathiĩ wega. Nĩ wega kana ti wega? Gekĩrwo kana gatigekĩrwo? Moke haha kana matigoke haha? Rigathi no ahote kana ndangĩhota? Nĩ mũmwĩtĩkĩtie kana mũtimwĩtĩkĩtie? Nĩ mũtongoria witũ kana ti mũtongoria witũ? Nĩ mũthamaki witũ kana ti mũthamaki witũ? Araugire njohi ĩthire, nĩ ĩthirĩte kana ndĩthirĩte? No arahũrana nayo kana ndarahũrana nayo? Your Excellency the Deputy President, watu wameomba hapa na wamekuomba kwa heshima. Tuko na soko yetu hapa inaitwa soko mpya. Soko.